Haleluya, haleluya. Mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana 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 kwa kuendelea kufuatilia maombi haya, na Mungu wetu amekuwa mwema sana. Siku ya leo imekuwa siku nzuri, siku ya baraka, siku ya ushindi, siku iliyobeba neema. Naamini umeifurahia siku hii. Wewe ambaye una changamoto, pole sana, lakini naamini mbingu zinaendelea kufunguka, kwa hiyo utakuwa salama. Inawezekana unaumwa, lakini mwamini Yesu Kristo ambaye ameendelea kusimamisha. Wewe ambaye uko vizuri sana, endelea kumpa Mungu sifa na utukufu kwa kukutunza na kwa kukupa neema ya kuiona siku, na tumekuwa na siku nzuri yenye baraka sana. Sifa na utukufu tunarudisha kwa Jehova Shama. Unaweza kuungana pamoja na mimi tukamshukuru Mungu. Naomba uungane pamoja na mimi. Baba, ninakushukuru, asante kwa kutupenda. Umekuwa Mungu mwema kwetu. Tumekuona leo, tumeona nguvu zako, tumeona fadhili zako, tumeona utukufu wako. Baba, umetutunza hata sasa, ni Ebeneza, haujatuacha, hatujakosa. Tumekuona, tumekudhibitisha, tumeona neema, tumeona baraka, tumeona utukufu. Ni wewe Yesu Kristo, unastahili kuinuliwa. Rikaramando roko rabasanda yakamandere karia sitarosha rita siamande keriabushi meyanda karimasinda rikate. Baba, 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 utukuzwe Yesu Kristo mwana wa Daudi, utukuzwe Baba yetu, utukuzwe jemedari, utukuzwe mfalme. Pokea sifa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Oh, Mungu akubariki sana. Ongera, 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 ongera. Ongera, ongera, ongera kwa kuendelea kufuatilia maombi haya. Ni muhimu sana, usiache kushare na sisi kupitia WhatsApp. Lakini pia unaweza kujiunga na group la maombi la WhatsApp uka request ili kuingia kwenye group la maombi hili. Ni kupitia namba hii ya 0679 645759 ambayo iko hapo mbele kwenye skrini yako. Lakini jambo la muhimu sana unaposikiliza clip hizi za maombi na unapoendelea kufuatilia maombi haya, ni muhimu sana usubscribe channel, kwa sababu ndipo palipobeba neema ya maombi ya kila siku asubuhi na jioni, na maombi mbalimbali yanahusu habari nyingi sana tunazokutana nazo leo. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lakini jambo lingine kubwa sana, hakikisha unaposikia zaburi za ulinzi, unaposoma maombi ya ulinzi, jiunganishe na maombi ya ulinzi kwa kutumia sadaka inaitwa sadaka ya ulinzi. Sikia ndani yako namna ya kumtolea Mungu sadaka ya ulinzi, na itakuwa ni baraka nyingi. Tunayo neema, na neema hii ni kubwa sana, ambayo tunasema usiku huu kwenye ile Zaburi ya 62 tunasema Bwana sitatikisika, sitatikisika, sitatikisika. Kataa kutikiswa, sitatikisika. Kataa kutikisika. Sitatikisika. Kutikisika manake nini? Ni kuyumbishwa. Kuyumbishwa. Kuyumbishwa, kutikiswa. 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 Kataa kutikiswa. Umeona? Kataa kutikiswa. Kataa kutikiswa. Wachawi wanaweza kutikisa. Waganga wanaweza kutikisa. Wachawi wanaweza kutikisa. Washirikina wanaweza kutikisa. Sasa kataa, ambia Bwana hapana, mimi hakuna wa kunitikisa. Haleluya, glory. Zaburi 62 natamani tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasemaje? Nafsi yangu yamngoja Bwana Mungu pekee yake kwa kimya. Wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu.
sitatikisika sana. Umesikia jambo la kwanza hapo? Hata lini mtashambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Umesikia? Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitabu kilicho tayari kuanguka, hufanya shauri kumwangusha mtu katika kiti, katika cheo chake. Umeona? Hufurahia uongo, kwa kinywa chako ubariki, kwa kinywa chao ubariki, kwa moyo wao ulaani. Nafsi yangu umngojee Mungu peke yake kwa kinywa, tumaini langu hutoka kwake. Mstari wa 6, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Enyi watu, tumainini siku zote, ifunueni mioyo sana, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiyo kimbilio letu. Sasa kuna mambo hapa nataka ni uyatafakari. Nataka uyatafakari. Alafu tuende kuomba. Anasema hivi, mstari wa 3. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua? Kuna watu wamekusudia kukushambulia mpaka kukuua, au sio watu wa kuchezea. Hata lini mtamshambulia mpaka kumuua? Umeelewa? Wakati wewe umelala, wakati unalala bila kuomba, wakati unadharau maombi, kuna watu ambao wamepanga kukushambulia mpaka kukuua. My Jesus. Yoyote aliyetuma kukushambulia mpaka kukuua, afe yeye kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Wamekushambulia mpaka wanataka kukuua. Usiku huu ni usiku wa maombi. Leo lazima tuhakikishe yoyote ambaye anataka kushambulia mpaka kukuua afe yeye kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka kushambulia watoto wako mpaka kuwaua afe yeye kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka kushambulia maisha yako mpaka yapotee, apotee yeye kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka kushambulia maisha yako mpaka yafe, nasema hivi, afe yeye kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Glory to Jesus. Anasema hivi, mstari wa 4 anasema, hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo, kwa kinywa chao ubariki, kwa mioyo yao ulaani. Kuna watu ambao wamekusudia kukushambulia ili wakuangushe kwenye kiti chako, kiti chako cha kazini, kiti chako wakuangushe tu ndio wafurahie. Haya, hivi ni vitu wanafanya shauri ili wakuangushe tu. Usiku wa leo, kila shauri ambalo nawashauriana ili wakuangushe kwenye kiti chako cha kazi, wakuangushe kwenye ndoa, wakuangushe kibiashara, wakuangushe kwenye hatima yako, leo ninatamka katika jina la Yesu, hao waliokusudia kuangusha wapigwe moto na radi kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe. Hao watu hawezi kutikisa. Naomba uinue mkono wako popote pale ulipo, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, leo nasimama kila aliyefanya shauri la kuniua, kuua watoto wangu, kuua hatima yangu, kuua kazi yangu, kuua uchumi wangu, ashike moto afe kwa jina la Yesu Kristo. Rikandaramando robo shaka. Ninapasua hiyo nguvu, ninapasua huo uchawi, ninapasua huo uganga, ninapasua ushirikina. Yoyote ameingia kwenye mkataba anataka kukuua leo kwa jina la Yesu Kristo, natangaza Hiyo madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya kwenu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya kiganga iliyojipanga kuua, iliyojipanga kuua, kila kifo cha ghafla kilichotumwa usiku huu, leo nashika moto. Omba na mimi, omba na mimi, pasua, pasua, pasua hiyo madhabahu ya kifo, huo uchawi wa kifo, bunja kwa damu Yesu. Kama umekaa simama, kama umelala amka kwa jina Yesu. Anza kuomba, tangaza, tangaza kwa jina Yesu. Hiyo madhabahu, madhabahu ya kifo, hawa wanaoshauriana juu ya kifo leo, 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 waliopanga kupandikiza magonjwa, magonjwa kwenye familia yako, kwa damu Yesu leo shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, shika moto, shika moto. Rika bababa randara rikatata rataras reketere rantarara rababa rikarabush renterese rikatara rantaraba rabababa, shika moto kwa damu Yesu, shika moto kwa damu Yesu. Rikatere shabababa mandoro riakate rantara rosakaba shabababa, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Rikatere sandarababa riakarabashika. Nasema hiyo roho ya mauti iliyotumwa, wanaokusanya wakufige, wanaokusanyika wakuangushe, wanaokusanyika wakupasue, leo, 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 shika moto, arebeka. Hiyo madhabahu tunaivunja, tunaivunja, imekutumia magonjwa ya mauti leo, shika moto kwa damu Yesu. Na kutumia ndoto mbaya za mauti leo, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, na washa moto, na washa moto. Rika baba baba, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Shika baba baba, hao waliotuma kukuangusha, kukuangusha kwenye hicho kiti, hicho kiti cha kazini, cha kazini, cha kazini, cha kazini, kiti cha kwenye biashara, leo, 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 siku huu, tamka, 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 tamka. Wamefanya shauri kuniangusha kwenye kiti, leo nawapiga moto, nawapiga moto, nawaangusha, nawashambulia, nawapasua. Pasuka, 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 pasuka. Rikati rantari rasikata rasho mandere rikatata ramansh rikayata payakata randari ratotos sikaya mayonda riandasi yebebebe shamando rikatatata pasuka mando koria rababa rikanta riase rosha shamanda rikatata paraka rantari rashokot shabababa remasi rikanda roriara santiri rikaya pareima rantasi shababa shababa riapos poramanda poramanda fiatuka vunjika aribika pasuka ng'oka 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 aribika rita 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 rashika baba rintaros sibaya poria masika. Moto moto moto, waende waganga washirikina mizimu. Oh my Jesus, hiyo madhabahu ya kwenu ipasuke, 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 ivunjike, iharibike. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amena. Mpenzi msikilizaji, hao wanaofanya shauri kukuua na kukuangamiza, kuna kitu wamefanya kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni sadaka wametoa. Naomba uwe serious sana unapoomba maombi haya. Yaomba unarudia. Na kamata sadaka. Nataka watu ambao wako serious na sahihi, unagusa sadaka yako, naambia Mungu, nataka kupitia sadaka hii jambo kubwa litokee. Naomba ukamate hiyo sadaka na inua mkono wako, tamka maneno, sema: Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako na sadaka hii Waliokusudia kuniangusha, kunitikisa, kunimaliza hawatafanikiwa kuanzia sasa, na sadaka hii ikawapige, ikawamalize katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina, sema amina. Tuma sadaka hiyo kupitia namba ya simu ya 0756 934 903. Jiunganishe na sadaka hiyo, utaona baraka nyingi sana kwa Jehova El Shaddai. Lakini ni muhimu sana, muhimu sana ushare pamoja na sisi kupitia WhatsApp, ujoin group la maombi kupitia 0679 645759. Na kama uko nje ya nchi anza +255 na utaona baraka nyingi sana. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana ili uone neema hii ya Kristo. Endelea kufuatilia maombi haya, usiache kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata baraka nyingi za asubuhi na baraka nyingi za usiku. Ni muhimu sana. Mungu aendelee kukubariki sana. Nikukaribishe katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako maelfu ya watu wanakusanyika kutoka mikoa yote kwa ajili ya kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.